Aidha tutakuwa na celebration ya Labor Day ama Madaraka Day hapa Kidundu. Kwa hivyo mnaona hiyo mwaka huu, yeah? Kwa muda mrefu watu wa Vihiga wamezungumzia kwamba tuwe na stadium kule Kidundu. Wale walianza mpango huu, wengine hawako na sisi sasa. Lakini hiyo ndoto sasa imefika pahali ambapo itatimizwa. Kwa hivyo nataka nishukuru mwenyekiti wa community ya Kidundu na wale ambao tumezungumza nao kwa kujitolea, kwa kupeana ardhi yao na kukaa na county government ya Vihiga pia na national government, na wamezungumza kwa muda, sio tu leo. Haya majadiliano yamekuwa yakiendelea kwa utaratibu, ndio tumefika kiwango cha siku ya leo. Kwa hivyo tunasema asanti. It will now stop being a dream, but it is going to become a reality. Tutakuwa na Kidundu Stadium. Tuko hapa kuthibitisha kabisa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto ni yule ambaye anazungumza na anataka kutenda ahadi yake. Na ahadi yake ilikuwa kwamba katika enzi yake ni jukumu tumalize hiyo Kidundu Stadium. Na mimi nina furaha kusimama hapa kwa niaba yake kusema kwamba Mheshimiwa Rais, najua utafuatilia haya maneno siku ya leo. Ulitutuma hapa mimi pamoja na Governor Ottichilo tuzungumze na ndugu zetu na dada zetu. Tumezungumza na sasa tunangoja wataalamu wa ujenzi waje waanze kazi yao ili tukifika kati ya mwaka huu Kidundu Stadium itakuwa imesimama. Vile tulitoa shukrani kwa wakaaji wa hapa Mbale, walipeana ardhi hapa, ndio kwa sababu tuko hapa kwa district headquarters. Wamepeana kwa mashule, wanapeana ardhi kwa mahospitali. Hiki ni kitendo cha maana sana kutoka kwa wakaaji wa Vihiga County. We really appreciate your contribution because land is a big challenge in Vihiga County. Very big challenge. And therefore, when you make such a sacrifice, it is indeed a very deep act of patriotism from the community and the individuals who have contributed. And let us all be happy that in a few weeks' time, we shall be enjoying a fully developed modern stadium at Kidundu. Thank you. Kupitia kwa Mheshimiwa Rais, tuko na nia ya maendeleo mbalimbali na pia kuna njia, na njia ndio hii ya kufanya kazi pamoja, tushikane mikono, tutembee bega kwa bega ili tutimize maendeleo mbalimbali. Kule kuna serikali project ya affordable housing inaendelea, kuna soko zinajengwa, barabara zimeanza kujengwa, Kenya School of Government inajengwa hapa nyuma, contractor amekuja kwa soko hapa Mbale upya. Kwa hivyo kuna miradi nyingi ambayo inaendelea katika kaunti hii na tunataka tuwe na miradi hata zaidi.
Kushukuru watu wetu wa Kidundu kwa kuitikia mwito, wamepeana mashamba ndio stadium iweze kujengwa. Na ningetumia hii nafasi kuambia watu wetu, wakazi wetu wa Vihiga County, kwa sababu tunataka tukue kwa Singapore route like other counties. Ukiulizwa kupeana shamba kwa miradi ambazo zinakuja, serikali kuu inataka kutengeneza pamoja na serikali ya letu la gatuzi, watu wetu mkuwe tayari kupeana mashamba so that maendeleo tuyaone Vihiga County. Asante kwa watu wa Kidundu na Mungu awabariki kwa hiyo moyo, na tuendelee namna hivyo. Kidundu now road is real.
We are going to have a stadium in Vihiga County, Vihiga being a county of talents. There is football, there is netball, there is volleyball and rugby, all of them.
Ningependa kutoa shukurani kwa niaba ya watu wa Vihiga na serikali ya Vihiga County. Natoa shukurani kwa His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, for kujitolea kwake kwamba Vihiga lazima iwe na stadium ya hali ya juu, na yeye mwenyewe amejitokeza kuhakikisha kwamba tunakuwa na stadium. Nataka kumhakikishia kwamba watu wetu sasa wamekubali na tumepata sehemu. Kwa hivyo tunangoja wale ambao watakuja kujenga hii stadium wakuje hata kuanzia next week, wakati tutakuwa tumekubaliana vile tutaendelea mbele.
Na sisi tunashukuru ule uhusiano ambao tumekuwa nao kati ya the county government ya Vihiga kupitia kwa gavana wetu Dr. Wilber Ottichilo, na tena kupitia kwa serikali kuu ikiongozwa na Prime Cabinet Secretary, kupitia kwa rais na mbunge wetu na wote viongozi wetu wa Vihiga County. Tumefanya kazi pamoja, tumekuwa na mazungumzo mazuri na mwishowe tunaona maendeleo yameanza kuja Vihiga County. Tafadhali tuwe tayari kujitokeza serikali inapotaka mradi kujenga pahali, tusiingize ndani siasa, tuwe na umoja, tucooperate na serikali yetu ya Vihiga ili hii Vihiga yetu iweze kuendelea.
Thank you. Thank you so much. Yeah. Kwa muda mrefu sasa, ni karibu miezi 3 tukizungumza na sema. Tuko na MCAs wengi wetu ambao ni wa county assembly wako iko hapa. So mjisikie muko at home na yale kwa mkutano wa leo ni mkutano wa kipekee kwa vile ni mkutano ambao pia kwa lengo la mkutano wa leo ni kwamba ulikuwa pale Nyang'ori, alitoa
Transportation, yumbake zinyumba zetu na zibe bei hasi kumwakuhaku.
History inaenda kukuwa fulfilled, si ndio? Vitu Vihiga kwinamire serikali. Abandu bandi ba kuhe president witu ubwirangu akusamule.
Haiko. Hiyo sauti iko na hamu.
Iko na kelele fulani.
Iko na kichirizi.
Hii mkutano, na pia tumekuwa na viongozi tofauti tofauti ambao wako hapa. Tuko na members of